Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutokea 254. Kuna picha zake hapa bwana ambazo kaweza kuziposti katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli, mwonekano fulani mzuri, amependeza kama ambavyo tunamuona hapa. Alafu akaja tu akaandika kwamba F took me out on a date. Sasa F ni nini? Watu wanasema ni mkoba wake wa Fendi ambao pia akaweza kuposti kwenye hizi posti. Kwa hiyo F sio jina la mtu kama ambavyo mimi nilifikiria kwa mara ya kwanza nikaanza kuwaza F ambaye kampeleka out Tanasha Donna Oketch ni nani huyo? Kumbe bwana ni Fendi, mkoba wake wa Fendi, brandi moja ambayo kiukweli kumiliki kitu chake ni gharama kubwa kweli kweli. Kwa hiyo kimkoba ambacho nakiona hapo cha Tanasha Donna Oketch ni pesa nyingi imetoka. Huyu akaja akasema kwamba pale ambapo unagundua kwamba F ambaye kampeleka Tanasha Donna Oketch on date ni Fendi kwenye last slide. Huyu akaja akasema wow, you are so genius. Huyu akaja akasema MNJ, fashion game on top, pretty Donna, gorgeous. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba enough of plastic surgery. Anasema you look so pretty. So huyu hapa anamwambia Tanasha Donna Oketch kwamba bwana ametosha kufanya plastic surgery, anaonekana mrembo kweli kweli. Huyu akaja akasema hajafanya plastic surgery Tanasha. Anasema kwamba she is so pretty, hata ukimwona in person. Huyu akaja akasema kwani wewe ndo ulimfanyia hiyo plastic surgery? Huyu akaja akasema pia kwamba alifanya hiyo plastic surgery nyumbani kwenu. Hebu acheni kuwa na mawazo potofu kwa watu msowajua. Anasema kwamba na ukubali pia kukosolewa. Huyu akaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch amefanya tu lip fillers ambazo zita disappear muda si mrefu. Anasema na sio plastic surgery. Huyu akaja akasema haikuhusu wewe ufanye ukae vizuri, kwamba wewe si ufanye pia ukae vizuri kama yeye. Huyu akaja akasema kwamba alikuwa tu mzuri hata bila kufanya surgery. Wenye wivu mtulie tu. Anasema mtoto kanga sana. Huyu akaja akasema kwamba for sure. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Tanasha alifanya bwana, acheni kukataa. Lakini hiyo sio kwamba alikuwa si mzuri, bali alikuwa mzuri hata kabla surgery. Okay. Yakasa kwamba wewe kaa hapo na roho yako chafu, hajafanya surgery bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba wivu tatizo lenu ndo kitu ambacho kitawaua. Anasema kwamba badala mtafute pesa nyie, badala mtafute pesa na muwe na furaha, lakini mnajaribu kuangusha wengine. Quick recovery. Huyu akaja akasema kwamba she is naturally beautiful, wacheni wivu bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba where are you there? Anasema kwamba sort your issues madam. Huyu akaja akasema kwamba wewe kaa kimya. Tanasha Donna Oketch hajawahi kufanya surgery. Huyu akaja akasema wewe fanya hiyo surgery tuone kama utafanana naye. Anasema kwamba you won't even come close. Chafu, roho chafu tu. Huyu akaja akasema kwamba anasema bado wewe tu ukamfanyia alafu itakuwa enough. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, mnatakiwa kujifunza kati ya fillers na surgery. Huyu akaja akasema kwamba displaying your huyu akaja akasema pia kwamba tatizo lenu jamani watu mna wivu sana wakati hata bado hamjamuona in person. Akaja akasema pia kwamba nasemaje hivyo? Huyu akaja akasema pia kwamba alafu utasikia watu na pumba zao kwamba alafu utasikia watu na pumba zao eti wanasema Kenya sio warembo. Nyo damn. Yeye akaja akasema Mkenya mmoja akiwa mrembo haitoshi kugeneralize. Mbona unasahau hilo lakini. Yeye akaja akasema pia kwamba sasa pumba zetu zimefanyaje jamani? Kwa sababu kwamba hamna cha mmoja wala nini, sote huku tupo hot bwana.
Huyu akaja akasema pole basi kaka. Huyu akasema pia kwamba sasa nao unajifananisha na Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema sasa wewe kani pia ni mzuri au umeamua kutuchekesha tu? Huyu akaja akasema kwamba kaa mkao kwa kutulia Shwaiba. Sasa kwamba ni anasema na usome nilichokiandika, hakuna sehemu nimesema najifananisha naye. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo wewe pia uko hot. Watu wamemvaa kweli kweli huyu aliyesema. Kuna watu wanasema eti Kenya sio wazuri wakati warembo kama Tanasha Donna Oketch ni warembo kweli kweli. Yakaja akasema kwamba msijisahau mama yake na Tanasha Donna Oketch ndo Mkenya, babake sio Mkenya. Yakaja akasema kwa urembo upi na wewe? Anasema kwamba huyo kaweka makalio bandia, midomo bandia, njoo Tanzania ujionee warembo. Yakaja akasema pia kwamba wewe ndo umesema uko hot na sura kama tofali, ila wa Kenya bwana. Yakaja sasa pia kwamba alafu huyo kachanganyika, ndo maana anaonekana hivyo, lakini angetoka pure Mkenya, anasema kwamba msingesema. Akaja akasema pia kwamba Wakenya mlicheka lips za Tanasha Donna Oketch wetu. Anasema shetani awarambe uso. Anasema kwamba look how sexy she is. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kama unamkubali Tanasha Donna Oketch, like hapa. Cutie potato. Huyu akaja akasema sister, kasa kwamba Tanasha, kwa nini Diamond Platnumz alikuacha jamani? Why? Yakaja akasema Tanasha alimuacha, Wakenya hatubembelezagi, mke wa Ben Pol na Alikiba walienda bila kuangalia nyuma. Yakaja akasema if beauty was a crime, anasema you will be guilt. Yakaja akasema pia kwamba kiukweli Tanasha Donna Oketch you are so beautiful. Yakaja akasema kwamba top cools. Yakaja akasema kwamba the angel, mrembo sana wewe Tanasha lo. Yakaja akasema ningempata mzee, anasema kwamba ningepoa hapo. Yakaja akasema pia kwamba yes honey. Okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.